Ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoani Mbeya tumeendelea kuimarisha ulinzi na usalama kwa kufanya misako na doria na kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanaendelea kuwa salama. Lakini mtakumbuka mnamo tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka huu majira ya saa 3 asubuhi kule maeneo ya Inyala Pipeline, kijiji cha Shamwengo, kata ya Inyala, tarafa ya Tembela, wilaya ya Mbeya vijijini, ilitokea ajali mbaya iliyosababisha vifo vya takriban watu 31, watu 19 na majeruhi 31 katika mkoa wetu wa Mbeya. Ajali ile kama mnavyofahamu ilisababishwa na lori lililokuwa linaendeshwa na mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la Muhsin Mganza. Kwa hiyo nimewaiteni hapa nikiwaeleza kwamba yule Muhsin Mganza Gumbo ndio huyu mnayemuona mbele yetu. Huyu ndio dereva aliyekuwa anaendesha ile gari iliyosababisha vifo vya wale watu 19 pamoja na majeruhi yale 31. Baada ya ajali kutokea, dereva huyu alikimbia. Baada ya kukimbia, na sisi kwa kutumia nafasi yetu na mazingira tulionayo na utaalamu tulionayo tuliendelea kumfuatilia. Hatimaye tulienda kufanikiwa kumkamata akiwa ameshatoroka, yuko Dar es Salaam. Makazi ya Muhsin Gumbo nyumbani kwake, awali alikuwa anaishi Tabata Kimanga kwa babake mdogo. Lakini baada ya kutenda tukio la Mbeya alitoroka akaenda kuishi kwa kaka yake maeneo ya Mabibo Mwisho. Lakini kama nilivyowaambia ndugu zangu, Mbeya unaweza ukatenda lolote, lakini hapa uchomoke, lazima utakamatwa. Tumetumia ile tunayojua kila siku, mbinu na ujanja wetu wa kufanya kazi, tukafanikiwa kumpata. Na sasa hivi yuko mbele yenu. Tutaandika maelezo yake, tutakamilisha uchunguzi wa mashauri yetu. Baada ya kukamilisha uchunguzi, tutamfikisha mahakamani. Jeshi la polisi kuanzia sasa tumemfutia leseni yake. Tumesema leseni yake kwa miezi 6, tutaifuta, hataruhusiwa kuendesha gari aina yoyote kutokana na kitendo alichokifanya cha makusudi. Lakini pia tutamfikisha mahakamani. Kwa hiyo atakuwa amefutiwa leseni ndani ya miezi 6 wakati kesi yake inaendelea mahakamani. Lakini nasema hivi, mshtakiwa aliyoko mbele yetu ametenda, atakuwa na mashtaka mengi sana ninavyoangalia. Kwa sababu kwanza ana mashtaka ya kusababisha vifo vya watu 19. Kuendesha gari kwa mwendo wa hatari na kusababisha vifo vya watu 19. Lakini sambamba na hilo pia amesababisha uharibifu wa magari yale matatu manne kwa ujumla wake. Lakini sio hivyo tu, amesababisha majeruhi kwa watu wote 31 kwenye ile gari. Kwa hiyo kesi zote hizi zinakwenda dhidi ya Muhsin aliyoko mbele yetu. Nitoe rai, madereva tuwe waangalifu tunapoendesha magari, hasa kwenye maeneo ya milima, kwenye mikoa kama ya kwetu inayotuzunguka. Kuwa taratibu, tuliza akili yako uende. Katika mahojiano aliyokuwa anayafanya alikuwa anatumia gia ambayo kwa kweli kwenye ule mlima huwezi, mwisho wa siku itakuletea shida tu. Sasa matokeo yake baada ya kuchezea chezea gia zile, ndio maana ika fail brake na ikaenda ikasababisha yale ambayo yalitokea. Sitaki kuyarudia, lakini nataka kuendelea kuwapa pole majeruhi. Mwenyezi Mungu awasaidie waendelee kupona na wapumzike kwa amani wale wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Yeye mwenyewe ndio anaeleza kwamba gia aliyokuwa anaendeshea matokeo yake amefika mbeleni, sasa breki zikawa hazishiki tena, ndio akaanza kugonga yale magari. Kwa hiyo hakuna ubishi kwamba ni ile ile failure ya breki baada ya mwenyewe kuanza kuchezea zile gia zake. Lakini sambamba na hilo niseme tumeweka mpango mkakati mzuri na mkuu wa jeshi Afande Inspector General Camillus Wambura ameshatupa maelekezo tufanye semina ya kutoa mafunzo kwa madereva wote, na tunaanza na madereva wa serikali, tuwape elimu jinsi ya kuendesha magari kwa sababu ajali nyingi zinatokana na hao pia, na madereva wa malori hasa maeneo ya milimani. Tunaanza hiyo program kuanzia Jumatatu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sehemu za milimani madereva wetu watakuwa na changamoto ya kuchezea magia na kusababisha ajali ambazo zinaweza zikazuilika. Lakini sambamba na hilo, mkuu wa jeshi pia ameelekeza tuendelee kufanya ukaguzi wa magari yote mabovu, yale ambayo yana matatizo ni mabovu, yana matatizo ya mifumo ya breki na vitu kama hivyo. Zoezi ambalo sisi ni endelevu na tunaendelea nalo. Maelekezo ya afande sisi kwetu ni maelekezo na tunaendelea kuyasimamia. Kwa kweli na mimi nimeliangalia, niwashukuru sana Watanzania kwamba na changamoto ninayoiona moja, Musi amezaliwa mwaka 98. Anaendesha ule mlori mkubwa kabisa ule, kwa umri wake mimi naona kama ni katoto kadogo. Bado hata fikra kenyewe kanaweza akachezea gia. Namuuliza una watoto wangapi? Ananiambia sina hata mtoto. Ameoa mke tu ana mtoto, bado ni immaturity, umri ni mdogo. Tutawashauri na kwenye hivi vyuo vinavyotoa leseni kwamba angalau hivi vyuo vinaendesha teksi tu. Kuendesha malori ya mizigo mikubwa, kuendesha mabasi ya abiria, umri huu miaka 24, naona kama kuna kitu tunakiona kinaleta gap hapo. Tunahitaji maturity, watu ambao wameshamachua kwenye akili. Kabla ya kufanya hivyo anafikiria familia yangu naiacha na nani? Hapa nitaua mtu. Sasa hawa Wanakuwa na kile cha nothing to lose, si ndio? Nitapoteza nini hapa nikigonga, hata nikifanya nini naweza nikatoka nikaondoka zangu. Hakuna chochote zaidi cha hicho.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.